Wapendwa, nasema tena shalom. Ni Bishop Ntwari Justin. Napenda kuwasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawatakia pia mwaka mpya wa 2026 au mwaka wa 2026, 2026. Nasema meilleurs vœux. Lakini pamoja na mwaka huyu nilipenda tukumbushane vizuri katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 90. Ni sura ambayo napenda kutumia mara nyingi wakati kama huyu wa kuanza mwaka na kumaliza mwaka, sababu mara nyingi watu wanasahau kwa kusherekea, wakati mwingine wanasahau kwa kugharimu, kwa kutumia pesa na uwezo walio nao na kutumia pia nguvu walizo nazo, na wanasababu kabisa lengo lenyewe la siku hii ya leo. Nimesema siku ya leo ni siku ya kukaa chini na kutafakari na kufanya hesabu kwa miezi 12 yote nimefanya, nimefaulu wapi, nimeshindwa wapi, na ni hii ambayo mtumishi wa Mungu Musa ametushauri katika kitabu cha Zaburi ya 90. Hii maombi ya Musa ilisema hivi, anasema hivi: Tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées et que tu aies créé la terre et le monde, d'éternité en éternité tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car 1000 ans sont à tes yeux comme les jours d'hier, quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit, tu les emportes semblables à un songe. Qui le matin passe comme l'herbe, elle fleurit le matin, elle passe. On la coupe le soir, elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi mes iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tisa. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un sang. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qui s'en tire n'est que peine et misère, car il passe vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. 12. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Amen. Nikisema tumeanza kwa verse yake ya kwanza hadi verse ya 12. Zaburi hii inatuonyesha namna gani siku zinapita mbio na namna gani pia mwanadamu anapita mbio. Zinaonyesha ya kwamba mwanadamu hadumu, hafanyi siku za kutosha katika dunia isipokuwa mchoko na shida. Anatuonyesha ya kwamba majani au maua yanaweza kupandwa asubuhi, lakini magharibi yananyauka, na inaonyesha namna gani siku zinaenda mbio, zinapita kama umeme, kama mwangaza, kama nuru inaingia inapita na inaenda, na huku hukumbuki tena. Na anasema ya kwamba miaka 1000 kwa macho yako ni kama siku hii ya jana tu, na hiyo siku haipo tena. Tazama mwaka wa 2025, tulipitia mambo mengi, tuliishi mambo mengi, tulipanga vitu vingi, tulitumika mambo mengi, lakini tazama mwaka huyo umepita, umetoweka. Ni kama usiku tu kwa kuhesabia masaa.
ya usiku ule wa mwisho wa kumaliza, ukianza saa 12, saa 1, saa 3, saa 5, inafika saa 6 za usiku na dakika 1 tu, mwaka huyo unapita na mwaka mwingine tayari umeanza. Lakini ukiangalia ni kama jana tu, mwaka unapita kama umeme, kama mwangaza, na mwingine unakuja, na huyu mpya unaokuja unakuja na mambo yake mengine, na haya mambo katika ulimwengu wa roho yamepangwa tayari. Bwana Mungu amepanga mipango yake. Pia ulimwengu wa giza na adui yetu, adversaire shetani, amepanga pia mambo yake. Lakini Bwana atujulishe, atukumbushe ya kwamba mwaka huyo umepita na mwingine umeanza. Mambo hayo yamepita, pia mengine hapa yameanza. Atufundishe kufanya hesabu ya siku zetu za kuishi ili tuelekeze moyo wetu katika hekima kubwa. Mwanadamu ni kama ua, asubuhi anachanua, magharibi ananyauka. Ndio maana ningependa mpendwa, tumeanza na mwaka huyu, hivi ni tariki 1, jaribu kujifunza kujipangia vizuri saa zako, mida yako, mipango ulionayo, projet. Jaribu kujipangia mida ya wapi utapatia Mungu, ya wapi utajipatia, ya wapi utapatia jamilia, ya wapi utapatia huduma. Kila kitu kiwe kimepangwa vizuri na kutakia kuzaa matunda mengi mno ya kiroho, matunda ya haki, matunda ya kazi kwa mwaka huyu. Na Mungu akikujalia neema ya kumaliza, umalize kwa shindo kubwa na utukufu mwingi na matunda mengi. Ni hiyo itamfanya Mungu atukuzwe. Lakini pamoja na hiyo, ujue ya kwamba siku zako zinaendelea na unaendelea kupunguza kwa kile ambacho Mungu alikuitia kufanya katika dunia hii. Mungu akubariki. Simama vizuri kwa mwaka huyu, uwe mwaka wa kuruka juu sana na kwenda mbali kama tai. Mungu akubariki.